Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku huu kabla haujaenda kulala. Ni saa 6 sasa, lakini nataka nisome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 121 na mstari ule wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tunaona ni kauli ya Mungu ya kutulinda. Mimi najua usiku mapepo na nguvu za giza, wachawi na hila zote, kwa maana ya Lucifer na malaika zake wote, Lucifer na maajenti wake wote. Naposema maajenti ni wachawi, mizimu, waganga wa kienyeji, ni maajenti wa Lucifer na mapepo yake, kwa maana maandiko yamesema hatushindani juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wao muda wote hufanya yaliyo ya baba yao Ibilisi, ambayo Ibilisi ni baba wa ubaya, baba wa hila, baba wa uharibifu. Kwa hiyo usiku huwa ni wakati wa kupanda mapando ya uharibifu kwa watu, na amekuwa akiwa na spidi ya kupanda uharibifu kupitia ndoto, kupitia mawazo na mambo mengine, kupitia uvamizi wa mapepo na nguvu za giza. Lakini maandiko yanasema katika hali yote Bwana atakulinda na mabaya yote ambayo adui ameyapanga kuyaleta kwako. Lakini Bwana atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Kwa hiyo nataka nimsihi Roho wa Bwana usiku huu. Ninajua kuna mtu anaweza akawa anapitia changamoto kubwa sana. Labda ulikuwa umeota ndoto mbaya, kitendo cha kulala na kuamka unaona kabisa hofu imeingia tayari, pando limeshapandwa la uharibifu. Ama umejikuta una hofu, umeshindwa kulala, ni pando hilo la uharibifu. Au unaweza ukajikuta tu kuna hali imekuvamia, ni pando la uharibifu. Tunapoenda kuomba maombi haya mafupi, unapolala utalala usingizi mzuri, utalala kama mtoto mchanga. Maandiko yanasema Mithali ile sura ya 3 mstari wa 24, ulalapo hautaona hofu, naam utalala usingizi wako utakuwa mtamu. Usingizi wa leo utakuwa mtamu. Nataka niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya usiku wa leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Ninasema asante kwa ajili ya maisha haya, e Mungu aliye hai. Hata sasa mtoto wako huyu anapoenda kulala, ninamzungushia wigo wa moto, ninamzungushia nguvu zako, ninamzungushia damu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikienda kinyume na mapando yote ya uharibifu utokao kwa Ibilisi, shetani na mapepo yake. Ninang'oa mapando ya uharibifu, ninaharibu ratiba za kuweka mapando ndani yako, ninaharibu ramani zote za kukufikia, ninaharibu mapando ya uharibifu yaliyojipanga kwa ajili ya kuleta uharibifu kwako. Usiku wa leo ninakutenga na hila za adui, ninakutenga na mawazo mabaya, ninakutenga na hofu, ninakutenga na ndoto mbaya za wewe kuchukuliwa. Hautachukuliwa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakutenga na ndoto za kutumika kwa uchawi, hali ya kuota unakula vyakula usiku, ninakutenga navyo kwa jina la Yesu. Ninakutenga na miunganiko ya nguvu za giza, hali ya kuona ukishiriki tendo la ndoa na mtu usiyemjua, ninakutenga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakutenga leo kwa kukufunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninakufunika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninakutenga na kila ataki na uvamizi, spiritual attack wa yoyote iliyopanga kukuvamia usiku wa leo haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninabatilisha plani yote ya ataki ndani yako. Ataki wa yoyote, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ataki wa yoyote katika ulimwengu wa roho, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya maisha haya. Yamkini ndio unaenda kulala Ama yamkini ulishalala, umeamka ghafla katika hali ya kuvamiwa, unakutana na maombi haya, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa Bwana kwa jina la Yesu. Bwana anakuwazia yaliyo mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Bwana anakuwazia yaliyo mema, kukupa burudiko katika mwezi huu wa burudiko. Pokea neema, pokea burudiko, pokea kufunguliwa, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sante kwa neema yako, sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Usiyekubali mtoto wako huyu atolewe kwa mawindo ya adui. Kwa jina la Yesu, mawindo ya wayo yote ya adui hayatakuona. Kwa jina la Yesu, uharibifu wote wa adui hautakuona. Ulalapo utalala msingizi mzuri, hautaona hofu katika jina la Yesu. Utalala kama mtoto mchanga kwa jina la Yesu. Ninakutenga na uvamizi wote wa giza, roho za mateso, roho za mateso ninakutenga nazo, roho za magonjwa, roho za maumivu nakutenga nazo kwa jina la Yesu. Msongo wa mawazo ninakutenga nao, mawazo yaliyopindukia nakutenga nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako Mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pokea sifa Mungu aliye hai. Sante kwa ajili ya uponyaji, sante kwa ajili ya ulinzi, sante kwa ajili ya neema uliyoiachilia usiku wa leo kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya amani unayoiachilia usiku wa leo, sawa sawa na Yeremia 33 mstari wa 6, tazama nitakuletea afya, nitakuletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Bwana, asante kwa kuwa unaachilia kupona kwa mtoto wako huyu, iwe ni roho yake, iwe ni mwili wake, iwe ni nafsi yake, unaachilia kupona sawa sawa na neno lako ya kwamba tazama, nitakuletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Mungu aliye hai, asante kwa maana amani inaenda kufunguka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Na mtoto wako huyu alalapo atalala usingizi mtamu kwa jina la Yesu, usio na hofu, wasiwasi wala mashaka kwa jina la Yesu, maana wewe Bwana utamlinda na mabaya yote, utamlinda nafsi yake. Bwana atakulinda katika jina la Yesu, utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unapoenda kulala, ulale kama mtoto mchanga. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Wasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na wewe na usiku mwema. Amen.